مدادي عطر والحروف زبرجد، مدادي عطر والحروف زبرجد، وقافيتي قد زانها اليوم عسجد.
Nasaha ya pili nilikuwa nazungumza au nimesema kwamba tutazungumza pia sisi tunawaradi watu au anayesimama yoyote kujibu kuwaradi watu fulani, tutakiwa tushikamane na dhawabiti za rad ala al-mukhalif. Nishatoa muhadhara mie Moshi pale kuhusu mada hii, nikaona kama mtoe nasaha, lakini muhadhara huu pia nimeutoa Toyota, nakumbuka kwamba huku kumradi mtu ni jambo, ni ibada, sio jambo la mchezo tu kama vile watu wa siasa wanavyochukulia. Yahitaji ikhlasi lillah, na vinginevyo utaulizwa yawm al-qiyama kwa pale ulipokaa wewe ulikusudia nini. Lakini jambo la pili, lazima mtu awe na muwafaqati sunna, kwa maana ilmu, kile unachokisema umesimama katika haki au unakanyaga kanyaga tu. Lakini kadhalika al-adlu, uadilifu ni kitu cha msingi sana, kwamba unapomzungumza mtu, unaporadi watu au kundi, uwe muadilifu katika kunukuu, muadilifu katika kuyanasibisha maneno, uyalete maneno ya mtu imma harfian ile nasan, kwa sababu hii ni unapokuwa unazungumza maneno ya mtu ile ni indirect speech ambayo inahitaji ima unukuu kwa njia mbili, harfian kalima kalima, au bil maana, maana ambayo haitotoka katika makusudio ya aliyozungumza. Sio jambo la mchezo la kusema tu. Uadilifu ni kitu muhimu, kwa sababu hapo unakwenda kugusa, unaweza kugusa heshima za watu. Uwe mwadilifu, na Allah hili ametutaka katika Quran, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sio chuki tu fulani kwa ufanye uadilifu kwa watu, fanyeni uadilifu, fanya uadilifu ndio takwa. Kwa unapozungumza mambo kuwa mwadilifu. Hizi tunatoa nasaha kumnasihi Barahiani na wafuasi wake, na pia kuwanasihi watu wengine pamoja na sisi nafsi zetu. Sio jambo la mchezo. Hii ni dini, na kuna siku mtu utasimamishwa, utaulizwa yaumul qiyama. Na wale wafuasi, usizungumze tu jambo kwa ushabiki, tuliza akili yako, tuliza akili yako vizuri. Wale wana comment katika YouTube, msije mkazungumza tu, maana kuna watu wanaona wana comment tu pale, ah, huyu hamna kitu, huyu si mjinga tu, huyu kadha, huyu kadha. Wewe hili utaulizwa yaumul qiyama. Sio kwamba kwa vile kwenye YouTube comment pale imeruhusiwa ikufungwa ukawa unaona una haki tu ya kusema. Kama unamsingizia ndugu yako, yaumul qiyama wewe utakwenda kuwekwa katika sehemu hiyo. Na tunazungumza tukebehi na kadha. Na mtu mmoja nilikuwa namuona mimi natazama, sipendi sana kusoma hizi comment. Na mtu mmoja sasa, huyu bwana sikakaa Yemen miezi miwili tu. Umeelewa? Kebehi sawa. Hatukukaa muda mrefu, lakini sio miezi miwili. Mbona muongo sasa? Sasa mbona miezi miwili? Yaani mtu ajizungumza tu ana comment tu, au hamna kitu, au watumiwa tuna Amerika. Wewe ukiyaumal qiyama ukiulizwa Muamerika gani anatutumia sisi? Muamerika ataamrisha tauhidi. Muamerika anahitaji da'watu salafia, watu wamfuate mtume, wavae kanzu, waeke ndevu. Muamerika gani mtu anatumia sisi jamani? Sasa tunakuwa pia tuna mahela basi. Tupata tabu zote tuhangaika, kumbe Muamerika atutumia. Jamani, watu wanaosimamia miradi ya mbu tu ya malaria tunaona na magari huko. Ma DFP yale watu wanatumia tu miradi ya mbu, mbu tu, watu wana maisha mazuri. Sisi tunatumika na Muamerika kwenye jambo kubwa kama hili, hali ndio hizi. Hapa kuwachangisha mafuta ya petroli, tara generator laweza likakatika, umeme ukakata. Mafuta ya petroli tuchangishana, afu Muamerika tutumie. Mtu andika tu, yaumul qiyama wewe utaulizwa. Usione masahara tu una comment. Iko siku utakufa, utafufuliwa, utaulizwa. Haya mambo ya dini, tusiwe na ushabiki wa Yanga na Simba, CCM na Kafu na Chadema na kadha. Dini ni kitu nyeti. Ukicomment uwe na ilmu. Hapa mimi naandika hili kwa ilmu, kwa sababu kila kitu kitaulizwa yaumul qiyama. Hizi nasaha napenda sana kuzitoa, sababu naona kama watu wanakwenda tu. Nasikitika sana wakati mwingine. Nilikuwa na mimi sijawasikiliza sana, lakini ndio nimesema tunaweza tukawa tuna addition nyingine labda tukazitoa hizi mihadhara. Lakini nilimsikiza kidogo Muhammad Bacho mara moja.
Tutafika labda huko. Anasema kukatokea kikundi kidogo katika hawa masalafi, kikaanza fujo, huyu ambidisha huyu, ambidisha huyu, kwa mashehe wakashtuka, mashehe wakashtuka, wakaanza kuandika kutoa nasaha. Katika hao ni Sheikh As-Saadi, akaandika kitabu Al-Hathu fi ijtima'i kalimati al-muslimin. Mwenyewe pia ile anwani pia ikawa haijui vizuri, sehemu yake nitakuja. Lakini kwa nini yani kama hizi nasaha anazitoa?
Katika hawa hawa wote hawa wanaofuata madhhabu ya salafi, kati na kati yao, kati na kati ya hawa, kati na kati ya hawa wakaibuka watu kidogo kidogo, wakaja na tabia fulani. Watu kidogo wakaja na tabia fulani ndani ya nani? Ndani ya wanaofuata madhhabi ya salaf. Tunaelewana vizuri? Wakaibuka watu. Walipoibuka watu hawa wakaja na tabia mbaya sana, tabia mbaya sana, ikapelekea wanaovioni kushtuka. Ya Rabbi, mbona hawa watu wanafanya hivi huko ulimwenguni huko, sawa eh? Katika nchi za maulama wakubwa, mbona hawa watu wanafanya hivi? Wanagombana watu wa sunna kwa watu wa sunna, kisha wanakatana. Huyu anamwambia mwenzake huyu si mtu wa sunna, huyu anamwambia mwenzake na wewe si mtu wa sunna, hivyo hivyo, yani wenyewe kwa wenyewe, watu wa sunna, masalafi wenyewe kwa wenyewe. Lilipoibuka kundi hili, wanaovioni wakaanza kuandika vitabu kunasihi, jamani hivi sivyo, jamani hivi sivyo. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Abdurrahman Nasr Saadi, akaandika kitabu kidogo tukijirisala, akakipa jina, akakiita Alhathu ala jitima'i kalimati almuslimin wa dhammi at-tafarruq wat-tahazzub wat-tabaghud wal-ikhtilaf, kitu kama hivi. Hii risala asema mahimizo ya kuwahimiza watu ala alhathu ala jitima'i kalimati almuslimin, tawahimiza waislamu wote neno lao liwe moja na kuzipinga ikhtilaf, kugombana, mifarakano. Huyu ni Sheikh kashakufa, maarufu Sheikh anaitwa Abdurrahman Nasr As-Saadi, zama za juzi hapa kati na kati hivi karibu, akaandika kitabu hicho. Ndani yake akaeleza mambo makubwa, faida za watu kuwa kitu kimoja na hasara za watu kukatana. Zama zinasogea zinakwenda, mambo yanazidi, yanaanza kidogo kidogo, yanazidi, watu wanagombana, watu wa sunna. Yani hii ni ndani ya wenyewe masalafi wenyewe, kimeibuka hicho kikundi cha watu.
Al-Imam Saadi amekufa mwaka 1957. Umeelewa? Salafia Jadida na fikra zake zimeanza mwaka 1990 na 91. Hamjaelewa? Ushaelewa? Sasa wewe unazungumza hivi. Yaani umefanya research. Mbona kitabu hichi Sheikh ameandika tu hata huo utesi mnaosema haujatokea. Alafu mtu anaona kwamba hichi kitabu anasema yeye alisomeshwa pale Unguja, kuna Sheikh alikuja kutoka Yaman, ndio kilichomsababisha aache huu uvundo wa Salafia Jadida. Yani hii Salafia Jadida hivyo sisi na hii manhaji ni uvundo, akaachana nao kwa kitabu hichi. Sasa unakiona hichi kitabu sisi tumesomeshwa Yaman na Sheikh Yasin al-Adani rahimahullah. Yoyote alikuwa Yaman anajua tumesomeshwa mwanzo mpaka mwisho. Sio kuona yani kama wewe umepata bahati kubwa hivi kutoka Sheikh kutoka Yaman ndo hapa nikauacha. Sasa hichi sisi pia tumesomeshwa na hao masalafia jadida kwa madai yenu. Mbona nao hawakuacha ujadida? Yaani wewe ndio umeelewa sana kuliko kila Sheikh Yasin al-Adani. Hichi kitabu mpaka akakisomesha akafanyia taaliki. Yaani muradi wake kwamba ilikuwa kusudiwa ni hao kila majadida. Mbona wao hawakuacha ujadida? Yeye ndio kaelewa sana Muhammad Bacho maskini. Sasa unaona kabisa mwaka 97 kafa Sheikh, yeye atumia kitabu cha Sheikh kama dalili, naye Sheikh As-Saadi naye pia kausema huu Salafia Jadida na Al-Jamia. Dhulma wa udwana. Huna yani alfarq baina mwaka 1957 mpaka 90 kam min as-sanawat, akthar min 30 sana. Hivi hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Hamjui mtaulizwa? Au unaona tu vile mtu akishakaa YouTube tena saa nyingine mtu atengeneza na nyusi na nini hivi hajulikani. Esh, unaona sahal, mnaona sahal kwa vile mnasikilizwa, kuna viewers na kadha, mnaona sahal. Iko siku ya yaumul qiyama, satuktabu shahadatuhum wa yusalun, iko siku watu wataulizwa. Wewe mbona unamsingizia Imam Saadi? Alafu yani kitu ambacho kilikuwa inahitaji research tu, yani Huyo babako au mzee wako Barahiani ameeleza wazi mpaka kwenye kitabu hicho Ujadida, ni mwaka 90 zimeanza hizi fikra kama anavyodai. Sasa mwaka 90 na Sheikh Asadi Musa radhiallahu. Lakini mtu anazungumza na wanasihi al-insaf al-adl, si ni jambo kubwa sana katika mlango. Tunataka kuzungumza kwa wajhi fulani, hatutomtukana mtu wala kumkebehi mtu, lakini tuwanasihi watu na sasa tuwafahamisha wale anubala kama hawa watabakia katika ususu wao, basi watu wale watu wa bora waelewe maslahi walioshika, sio maslahi ya sawa. Nianze kuingia kidogo leo kwenye hii nukta japo ya mwanzo.